Hebu jitambulishe kwanza vizuri jina lako, useme cheo chako, alafu tuzungumze kidogo.
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Geita na mwandaaji wa haya maonesho makubwa ya sita ya teknolojia ya madini hapa mkoani Geita. Na hapa viwanja yanapofanyikia ni viwanja vya Geita mjini, eneo la EPZA la uwekezaji. Nawakaribisha sana Watanzania, karibuni Geita mjini.
Asante. Sasa kwa sababu wewe ndio mkurugenzi, hebu tueleze kidogo tu kwa kifupi maonyesho yamekwendaje, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho tunakamilisha kwa kifupi sana.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuweka mazingira wezeshi ya wawekezaji wengi kutufikia hapa mkoani Geita na halmashauri ya mji hususan katika maonesho haya na katika maeneo mengine ya uwekezaji. Mpaka sasa tumeuza viwanja karibia 6 katika maeneo mbalimbali ya uwekezaji baada ya kipindi hichi cha maonesho. Ni jinsi gani maonesho haya yamevuta wawekezaji wengi na sera nzuri ya serikali ya awamu ya 6 nayo imekuwa chachu ya kuamshamsha uwekezaji hapa. Nashukuru pia hata service levy nimepata za kutosha. Mwenyezi Mungu atusaidie tuendelee kufikisha lengo la serikali. Wafanyabiashara hapa, mama lishe, boda boda, wenye kila kitu hapa, tisi kila mtu ameguswa na ameguswa sana haya maonesho. Na ukizingatia sasa hivi yamekuwa kimataifa, tuna nchi nyingi zimeshiriki, Rwanda, Kongo, Burundi, Uganda. Hawa wote nao wamekuwa chachu ya kunogesha maonesho haya na kuendeleza halmashauri ya mji Geita. Nafurahi sana kwa kweli.
Asante. La mwisho, nimebahatika kuwapata wajasiriamali wa Uganda, Rwanda na wale wa Kenya, lakini banda lako sijafanikiwa kulirekodi. Sasa leo kwa vile ni siku ya mwisho, jamani, la mwisho, Zahra Muhidin Michuzi, umetuheshimisha. Kuna watu wanafikiria sisi waandishi ni watu wa ovyo ovyo.
Nawashukuru sana.
Kuna watu wanatuona waandishi kama ni watu ambao yani mafelia felia. Kitendo cha baadhi ya waandishi wanaopungua maadili kuzifukuzia zile bahasha kunafanya waandishi wote wenye heshima zetu tuonekane kama ni watu wa ovyo. Sasa uteuzi wa Zahra mtoto wa Muhidin Mbisa Michuzi unathibitisha kwamba sisi waandishi pia upande wa familia wengine ni walezi wazuri, tunalea vizuri watoto wetu.
Kweli. Ni kweli.
Mtoto wa Michuzi unapokuwa mkurugenzi unatoa heshima kwetu sisi kwamba nimelelewa vizuri.
Nashukuru. Nashukuru.
Hongera sana Mheshimiwa Michu, ndugu yako Pascal Mayalla anakuambia dada ametuheshimisha. Asante sana.
Nashukuru sana.
Na baada ya kuongea na mkurugenzi wa Geita mji, sasa nimekuja kwenye banda la Geita mji. Hebu oneni wametuletea nini. Banda la Geita mji wamekuja na vitu vizuri, wamekuja na mifugo mikubwa, wamekuja na mpaka sungura, unaweza ukawaona. Alafu wana friji wanaonyesha uhifadhi wa vitu mbalimbali. Kwenye banda la Geita mji pale mezani kwao ukifika utaweza kuona zawadi mbalimbali, na hii ni moja ya zawadi ambao wameshinda leo. Hili ni banda la washindi. Hii ni zawadi ambao Geita mji wameshinda. Baada ya kuongea na mkurugenzi, tumekuja kushuhudia mambo makubwa yaliyoko hapa ndani. Sasa ukiingia ndani ya banda la Geita unaweza ukaona vifaa mbalimbali vilivyoko hapa vya kufundishia, lakini pia unaweza ukaona wamama wameleta bidhaa mbalimbali za kilimo hapa Geita. Pia wanatengeneza bidhaa mbalimbali kama mnazoziona. Dada, jitambulishe, ushike bidhaa zako, tuambie umetuletea nini.
Kwa majina ni Agnes Emmanuel Kihamba, ni mjasiriamali wa halmashauri ya mji Geita. Nimeleta mafuta ya mgando yanayotengenezwa kwa sega la nyuki, lakini pia tunaweka vitamini kwa ajili ya kutunza ngozi za binadamu. Haya mafuta ni mazuri sana, unapopita juani hauwezi kuhisi chochote, mwili wako unakuwa umepoa vizuri.
Aha. Kwa lugha nyingine, mpenzi mtazamaji, hii ni mafuta yanaitwa sunburns, suntan. Watu wanaotembea juani, watu wanaokwenda baharini wanajipaka, yanawalinda. Hiyo vitamini mnaitiaje huko?
Hii vitamini tunaitia kwa gramu. Kwa mfano hii ni 350. Hii gramu 350 tunaweka milizi 25 ili ikae vizuri kwa ngozi ya binadamu.
Sasa jamani, hata ukiwa daa tena, daa ndio inaongoza kwa watu ambao wanababuka ngozi kutokana na makrimu wanaoyatumia.
yale makrimu yaliyopigwa marufuku. Sasa jamani, hata nyinyi ambao dada zangu mmeharibikiwa haribikiwa ngozi kidogo, haya yanatibu ngozi kwa sababu wameatia vitamini. Malizia kwa kusema unapatikana wapi, watu wakupigie simu watumie mafuta haya.
Napatikana mjini Geita, kata ya Nyankumbu, jirani kabisa na Nyankumbu sekondari ya wasichana, Nyankumbu Girls. Namba zangu za simu 0768 85 78 60. Karibuni sana Geita mjini, karibuni sana Nyankumbu. Mafuta yanaitwa Wiso Soft, ni soft kweli kweli, haina mbambamba.
Vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde vinaupatia mwili protini ambayo inasaidia kujenga mwili na kuimarisha kinga ya mwili. Alafu pia wana vyakula vya jamii asili ya nafaka na mizizi na ndizi mbichi, hupatia mwili nishati lishe ambao huongeza nguvu joto, na pia wana vyakula jamii ya matunda kama mlivyoona pale. Sasa jamani, niwaambieni siri ya Wasukuma kuishi maisha marefu. Wasukuma wanakaa muda mrefu. Kuna vile bibi vinazeeka mpaka vina miaka 80, 90, 100. Sababu moja kubwa ni wanakula vyakula vya asili. Sisi jamani, tujitahidi kuanza kula vyakula vya asili, tuwe na maisha marefu kama Wasukuma. Kuna dada hapa banda lingine, huyu dada ameleta bidhaa mbalimbali za mavazi. Utatutambulisha na utuambie umetuletea nini.
Kwa majina naitwa Diana Ludefu, napatikana Shilabela, kata ya Bwalala. Nina ujuzi wa kutengeneza batiki aina nne. Natengeneza batiki za kutumia mshumaa kama hii hapa. Mshumaa unaotumika kuwaka, unatengeneza pia nguo. Ninazo batiki za kukunja. Ninazo batiki za kutumia skrini, sio skrini ile ya kutazama, skrini ya kiwanda. Ninazo batiki za kutumia bleach. Sisi tunapatikana Shilabela, kata ya Bwalala.
Namba.
Karibuni sana. Namba yangu ya simu ni 0756 84 12 40. Karibuni, tunavalisha hata halmashauri zote zikihitaji sare, makanisa, vikundi, kwaya, hata wakina baba wanaopenda kupendeza. Karibuni sana kata ya Bwalala.
Asante wapenzi watazamaji, mimi nimekuwa mtangazaji kwa zaidi ya miaka 30.
Amina.
Leo katika banda la Geita ndio kwa mara yangu ya kwanza nimejua kumbe kuna batiki aina nne. Kumbe kuna batiki ya kwanza ni batiki hii ya mshumaa. Hizi ndio tumezizoea sisi pale Kitumbini Dar es Salaam. Lakini nakuja kuambiwa batiki ya pili inatumia screen printing. Unaona kabisa maua mazuri kabisa, hii pia ni batiki. Batiki ya tatu inatumia kukunja.
Ya kukunja
Angalia batiki nzuri kabisa hii. Angalia batiki nzuri kabisa ya kukunja. Na batiki ya nne inatumia bleach.
bleach
Mimi leo na mimi ndio nimesoma kuhusu batiki nne. Sasa jamani, wale ambao mnataka hizi batiki nne, pigeni namba ya simu mnaoiona. Huyu mama atawatumia batiki mkoa wowote kupitia kwenye vituo vya mabasi
pia tunafundisha,
watu kutengeneza batiki.
ndio tunafundisha
Haya, wale watoto ambao wamekaa hawana kazi, wamtafute huyu dada wafundishwe kutengeneza batiki.
Kwa majina naitwa Nelia Andrew, ni mwanakikundi wa Turbo Family. Tunapatikana, sisi ni wakulima wa mboga mboga na ufugaji wa kuku na sungura. Tunapatikana katika kata ya Bwalala. Tunahusika na ufugaji wa sungura, ambapo sungura ufugaji wake ni rahisi sana. Unatengeneza banda la kawaida, ila katika banda lile la kawaida unatakiwa uweke vyumba vidogo vidogo, ili yule mama anayezaa, sungura anayezaa anaingia mle ndani. Wale watoto hawahitaji baridi yoyote ile, maana wanapozaliwa huwa hawana manyoya yoyote yale. Kwa hivyo wanahitaji uangalizi wa hali ya karibu sana ili uweze kupata sungura wazuri. Na pia sungura ana uwezo wa kuzaa watoto 5 mpaka 15, na akishafikisha umri wa miezi 6 ana uwezo wa kuzaa watoto, ana uwezo wa kuzaa kila baada ya siku 30. Na katika kilimo cha bustani tunalima matunda aina ya Tikiti maji, ila pia tunalima aina ya hoho nyekundu na hoho za njano na hoho za kijani. Pia tunalima njegere, tunalima na mboga mboga. Katika kilimo cha mboga mboga tuna aina ya mboga ya cauliflower na broccoli ambazo muda zinamaliza miezi 3 zinakuwa ziko tayari. Pia tuna kabeji nyekundu, tuna kabeji ya kawaida, tuna spinach, tuna na girigiriani. Hizi mboga zote zinapatikana katika shamba letu la Buhalahala katika kikundi cha Turbo Family. Karibuni sana muweze kutuunga, na karibuni sana pia muweze kupata mboga ambazo hazina kemikali yoyote. Tumezilima kilimo ambacho hatutumii kemikali yoyote.